Usambazaji wa shilingi bilioni 66 zinazodaiwa na serikali za kaunti. Mwenyekiti wa baraza la magavana hapa nchini Martin Wambora alihimiza hazina kuu kutoa fedha hizo ili kuwezesha serikali za kaunti kuimarisha juhudi dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, kulipa madeni pamoja na kustawisha maeneo hayo ya kaunti.
Baraza la magavana sasa linataka fedha zilizotengewa serikali za kaunti mwezi Disemba mwaka wa 2020, mwezi Januari, Februari, Machi na Aprili mwaka huu kutolewa na hazina kuu ili kuwezesha kaunti hizo kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 na kulipa madeni yao.
We are 1 month to the end of financial year. We therefore call upon the National Treasury to expedite the release of these funds to allow county governments enhance the response measures towards the COVID-19 pandemic and also to enable the counties pay their pending bills and also spend money on development.
Mwenyekiti wa baraza la magavana nchini Martin Wambora alisema sekta ya uchukuzi inachangia pakubwa maambukizi ya kasi ya virusi vya korona licha ya juhudi za serikali za kaunti kuzuia msambao huo.
In the right of reopening of schools, we urge the matatu sector to ensure adherence of strict limit on the number of passengers aboard the PSV vehicles.
Aliongeza kwamba serikali za kaunti pia zimejenga madarasa zaidi kwa ushirikiano na taasisi za elimu kuhakikisha kuwa wanafunzi wanasoma katika mazingira salama pamoja na walimu wao.
Frequent fumigation of common areas and learning stations to prevent the spread of COVID-19 virus.
Baraza la magavana pia limesambaza takriban barakoa milioni 1.1 kwa wanafunzi na walimu wa shule za umma za chekechea pamoja na vifaa 9431 vya kunawa mikono. Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.